Cha kwanza nataka kuzungumzia population. Tunapo calculate maendeleo ya nchi yetu, tuna calculate mapato yetu yote kwa ujumla, tunagawanya kwa Watanzania wote bila kujali nani anacho nani hana. Ndio tunapata per capita hiyo development. Lakini Mheshimiwa Waziri, nawaomba sana, ni nani anafuatilia population ya nchi yetu? Tunajua ongezeko la watu linaenda sawa sawa na mahitaji ya labor force, sio cheap labor kwa ajili ya uwekezaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mawaziri, niwaambie mimi nimeenda Mwanza pale na kamati juzi kwa Dar es Salaam, tunaangalia TBC inavyorusha watoto wa taifa hili wanavolala kwenye maduka usiku. Watoto wa taifa hili pale Mwanza tumewakuta, mimi nimewahoji, angalia ile video yangu. Watoto hana ajui baba, mtoto ajui mama. Sasa kama tunataka kwenda kwenye maendeleo ya kweli, na Mheshimiwa Msambatavangu alishawahi kusema hapa siku moja, lazima tujiulize, kijana wa kike na wa kiume wakiamua katika starehe zao kuzaa, watawajibika kulea. Hakuna taifa ambalo tunaweza kutelekeza watoto barabarani. Juzi tulikuwa na mheshimiwa, tunatoka pale nje tumekuta mama amebeba watoto watatu. Kila mtoto na baba yake, na wanaume wote wamemkimbia yule mama. Mama yule siku akichoka akitelekeza wale watoto, wanahesabika ni masikini wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri na Mwenyekiti, haikubaliki. Taasisi zinazohusika tunaomba sana msimamie population yetu, muicontrol vizuri ili iweze kwenda na maendeleo ya nchi yetu. Na kuna video moja maarufu sana, yule kijana wa Mbeya mimi namtafuta, amesimamisha vijana wenzake wa bodaboda. Anawaambia sio ujanja kuzaa, kuzalisha wanawake na kupeleka kwa bibi. Anawaambia mimi nalea watoto wangu watatu nyumbani kwangu ni bodaboda. Hata mheshimiwa hakimu akinihukumu leo anaweza kunipunguzia adhabu kwa sababu nalea mwenyewe. Kawakusanya vijana wenzake anawaambia wewe fulani, huo ni ulofa. Umezalisha watoto wanne umepeleka kwa bibi. Unazalisha, unasema wanawake wanaojileta, unazalisha tu. Watoto wanaenda mtaani, watoto yatima wanazidi. Na sasa hivi tuna utamaduni wa kujenga vituo vya watoto yatima, hatulei watoto yatima katika majumba yetu. Hatuwezi kufikia maendeleo ya kweli kama tunaongeza population ya namna hiyo ya holela holela. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nigusie TRA. Yote haya ya mpango na utekelezaji yanataka mapato. Tulisema katika taarifa ya PAC hapa, TRA wanataka kuwezeshwa kuwekeza katika mifumo ili wawajue walipa kodi wote katika nchi hii. Tunaomba sana mtusaidie TRA iweze kupatiwa fedha hizo iweze kukusanya mapato, lakini vinginevyo hapa hatutaweza kukamilisha mambo haya. Mwishoni, Mwenyekiti, nataka kumalizia kwa kusema mimi naunga mkono hoja. Nasisitiza sana ili tupate maendeleo lazima tuangalie kila Mtanzania, kila kijana wa Tanzania anayezaliwa anamulikwa katika nchi hii. Akizaliwa tunampa kicheti cha kuzaliwa, kinakuwa na namba, ndio akaunti ya benki yake ya taifa, ndio kitambulisho chake cha taifa hili, na wazazi wake wawajibike kumtazama mtoto yule mpaka anapopata elimu ya msingi na elimu ya ufundi.
Asante sana.
Vinginevyo hatutafika. Asante sana.